Amen. Sema saba mara ngapi? Ngapi hiyo? 490. Lazima usamehe kwa siku, sio kwa mwaka, kwa siku. Na Mungu alijua, alafu akasema pale, chochote utakayofunga hapa duniani kimefungwa wapi? Sasa wangapi mmefunga? Wangapi mmefunga mapepo yasipite hapa na wamepita? Unajua kwa nini? Ni kwa sababu gani? Wewe una kasoro na mfulani. Kufunga chochote hapa duniani lazima moyo wako na Mungu liwe connected. Kusikwepo na mtu moyoni, kusikwepo na mtu huku moyoni ambaye anasema huyu haja kusamehe. Mungu aone ndani ya moyo wako kwamba hapa ndani wewe na yeye ni safi. Alafu chochote utakayofunga hapa duniani na kule mbinguni litafungwa. Tulikuwa watatu mama, nakupa wewe siri. Tulikuwa watatu, mimi na wamama wawili. Tulianza kanisa kule, wakati wachungaji wakaniambia siruhusiwi kufanya mkutano au kanisa mjini. Wakaniambia unakwenda nje ya mji kutoka nani Mwenge na Kumbele mpaka Bagamoyo tunakupa ruksa, lakini huku ndani hatukupi ruksa. Nikasema hakuna shida, hakuna shida. Popote unapokwenda, na kama una rotuba, kama una kemikali, halo, linafanya kazi. Tukaanza kusema Mungu, tunavuta watu 300 waje kanisani, na unashangaa watu 300 wanafanya nini? Wanakuja. Chochote utakachopatana, chochote utakapokubaliana. Ilikuwa hakuna bara hapa mpaka nani Bagamoyo mpaka nani, ilikuwa hakuna mabasi, watu walikuwa wanatembea toka hapa mpaka Mbezi. Wananiambia watakuja kwa njia gani? Nikasema usiogope, malaika bado hapo. Amen. Sema mapatano, kufunga, lazima uwe connected, lazima huku ndani liwe safi. Those that fear the Lord, the secret of the Lord dwells with them. Siri ya Bwana linakaa na watu ambayo wanakuwa na hofu la Mungu. Kwamba Mungu ameniambia nisamehe, mimi nafikiri Mungu haoni honi. Kwa nini msamehe mchungaji? Kwa nini msamehe bishop? Amenifanya hivi. Mungu anaona moyo wangu, siwezi kuficha. Yule kijana juzi nikwambia kuhusu kijana wangu, siku saa 10 ile wakati nimesimama hapa ninaambia, ninazungumza habari zake hapa hapa kwenye madhabahu. Jamani, usicheze madhabahu hii.